Mwenyezi Mungu kwa kutusaidia mpaka usiku huu tuko salama, na pia niwapongeze wajumbe ambao wamepata nafasi ya kuwakilisha Simba Sports Club katika bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club Company Limited.
Dakika moja.
Vile vile niwashukuru wanachama wa Simba kwa imani ambayo walioiweka kwangu kwa kunipa kura za ndio nyingi bila ya kujali kama niko peke yangu, lakini pia wangeweza kunikataa wengi, lakini wengi wamenipa kura za ndio, na mimi naahidi nitawakilisha vizuri, sitowaangusha. Nashukuru sana, nawatakia usiku mwema.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo ambalo amenifanyia na kuweza kupata ushindi. Pia napenda kuwashukuru wanachama wa Simba kwa kuniamini na kunipa kura nyingi ambazo zimeniwezesha leo hii kuwa mjumbe wa bodi ya Simba.
Kipi cha kuanzia unapotarajia hivi kukutana bodi kama bodi mkutane, kipi ambacho labda unafikiri unakwenda kuanzia kutaka kushauri bodi ya kurugenzi?
Hapana, kwenye bodi kuna taratibu zake na kunakuwa na vikao, na unajua kwenye bodi ni uongozi wa pamoja. Sisi kazi yetu kubwa kama wajumbe wa bodi kwa mfumo wa sasa wa Simba ni kwamba bodi kazi yake ni kwenda kuandaa sera, kuandaa mipango ya muda mfupi, muda mrefu na muda wa kati. Kwa hiyo sisi ni kwenda kuandaa ile strategic plan kwa Simba, nini Simba inataka kufanya, na hii mipango inabidi itekelezwe na secretariat ambayo ikiongozwa na mtendaji mkuu, na kama mlivyoona leo katika mkutano wa Simba wa ufunguzi ametangazwa Bwana Magoli kuwa mtendaji mkuu wa Simba. Kwa hiyo yeye ndo atakuwa ana mamlaka makubwa ya utendaji. Sisi kazi yetu kama bodi ni kuweza kuoversee hivyo vitu vyote kama vina mipango ile ambayo imepangwa na bodi, kama inatekelezwa, kama imetekelezwa na kama haijatekelezwa katika kile kiwango kilichokubalika, je, tatizo ni nini?
Wagombea wenyewe pia mchakato ulikuwa very fair, kampeni zilikuwa za kistaarabu, hakukuwa na kuchafuana. Sehemu nyingi tulikwenda pamoja bila kujali huyu anaomba kura peke yake, yule anaomba kura peke yake, kwa sababu wote tulijua sisi tunaomba kura kwa ajili ya Simba, na tumetoka hapa tukiwa ni marafiki na tutaendelea kuwa marafiki na tutafanya kazi pamoja. Asante sana.
30 ni nyingi. Kwangu mimi naona ni nyingi sana kuwa na watu 330 nyuma yako, wengi sana. Wananikubali, wananiamini, nashukuru.
Unazungumziaje mchakato mzima ulivyofanyika?
Mchakato ulikuwa very fair, ulikuwa mzuri. Wameendesha vizuri walioandaa. Kamati ya uchaguzi chini ya Mheshimiwa Boniface Lehamwike walikuwa iko vizuri. Akina Malibu wale wana kamati wake, makamu wake, yule katibu wake yule ambaye alikuwa ni katibu wa Simba zamani, mwanasheria yule. Wamesimamia vizuri zoezi limekwenda na walikuwa very fair. Hakuna mtu ambaye amewalaumu popote. Lakini pia niwashukuru wagombea wenzangu ambao tumezunguka kote kwenye kampeni karibia mkoa nchi nzima hii. Hakuna sehemu ambayo tumetofautiana wala mtu kumkashifu mwenzake wala kumtolea lugha mbaya mwenzake.